Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu Waislamu, katika ukurasa wa 143 wa kitabu hichi At-Tawassuli bi Sahib al-Wasila cha Ayatullah al-Marji' ad-Dini Sayyid al-Kamal al-Haidari anasema hivi katika ukurasa ambao unasema Masadiqul Wasila, anasema haya ndiyo masadiki al-wasila, zile aya zenye viashiria vya kuzungumzia al-wasila. Nisikilize vizuri Sheikh wangu Abu Darda, na nisikilizeni vizuri wana ukumbi kwa ujumla. Aya ya kwanza aliyoitumia Sayyid Kamal al-Haidari ni aya inayosema alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana. Naamini kwamba Sheikh wetu Sheikh Abu Darda alimsikia bwana fulani akisema aya hiyo, hakuna mshia ambaye aliwahi kuifasiri hivyo anavyoifasiri Abu Haidari, na yeye kwa copy and paste akili yake akarudisha swala hilo hilo kwangu mimi. Kwa hiyo namwambia si kweli, kuna Allama Al-Marji'uddini Sayyid Kamal al-Haidari na wengine, si peke yake. Hiyo ni surati Ali Imran aya 16. Anasema nini katika maelezo ya aya hii Allama Sayyid Kamal al-Haidari? Faqaddamu al-imana wasilatan baina yaday duaihim, wametanguliza imani kama ni wasila, baina yadi duaihim, baina ya wao na dua zao, ai wasatu imanahum, wameifanya imani yao kuwa ni wasat, iko katikati, birabbihim, baina ya wao na Mola wao, kawasilatin, kama ni wasila, litalabi ghufrani dhunub, kwa ajili ya kutaka msamaha wa madhambi. Sasa kusema kwako kwamba hakuna alimu wa kishia kwamba ameifasiri aya hiyo hivyo nilivyosema, wallahi inna hadha la shay'un ajib au la shay'un ujab, kwa hakika ni jambo la ajabu. Ama aya nyingine ambayo ameitumia Allama Sayyid Kamal al-Haidari ni aya katika surati Al-Imran aya 53, na mimi niliitaja aya hii. Anasema rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidin, ewe Mola wetu sisi tumeamini yale uliyoteremsha, wattaba'na ar-rasula, na tumemfata mtume wako, faktubna ma'a shahidina, basi tuandike sisi miongoni mwa wenye kushuhudia hayo. Maelezo ya Allama Sayyid Kamal al-Haidari asema fawassatu imanahum, naona wameweka katikati imani yao, watibaihim ar-rasul, na kumfata kwao mtume, waqaddimuhuma au waqaddamuhuma, wakatanguliza imani yao na huko kumfuata mtume, baina yadai duaihim, baina dua zao. Hayo ndio maelezo ya Allama Sayyid Kamal al-Haidari ambayo ulikuwa unadhani hayako. Naam, ushabiki ukiwa mwingi ni matatizo makubwa. Tunawahusia ndugu zangu, jaribuni mkae kielimu zaidi na mkae kufundisha watu zaidi kuliko kukaa kukosoa baadhi ya madhehebu au kukosoa madhehebu zingine. Mkifanya hivyo, hekima mara nyingine inaweza ikawaondokea. Ama aya ya tatu ambayo ameitumia Allama Sayyid Kamal al-Haidari, sitosoma kurasa zote hizi, lakini nitaziweka ukumbini ili watu wafaidike. Na nitasoma aya nyingine ambayo ameitumia Sayyid Kamal al-Haidari na ameifasiri kwamba ndani yake kuna viashiria vya tawassuli. Ni aya ya surati al-Baqara aya ya 127 na aya 128. Aya hizi zinasema wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawaida min al-bait wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimain lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Katika maelezo yake Allama Sayyid Kamal al-Haidari anasema fa fil ayataini tawassulu, katika aya hizi mbili kuna tawassulu bi raf'il qawaid min al-bait al-haram, kuna kutawassali kwa nani? Nabii Ibrahim na Ismail, kwa kujenga kwao, kwa kunyanyua kwao nguzo za al-Kaaba, nguzo za Baitillahi al-Haram. Wakatanguliza pale walipokuwa wamenyanyua nguzo qawaid al-bait wa Ismail, wakasema hivyo. Sasa wakati ule nyanyua nguzo wanajenga, wakati wako katika vitendo vya kujenga kuinyanyua nyumba ya Mungu kama walivyoamrishwa, wakatanguliza kitendo hicho katika kuomba dua zao. Hiyo ndiyo tawassul yasema. Naam, wa huwa amalu salih, ambao ni amalu salih. Kwa hivyo hapa tunaona mitume wanafanya tawassulu kwa Mungu kwa amali zao nzuri. Ama aya nyingine ya tano aliyoizungumza Ayatollah Kamalul Haidari kwamba ina wasila ndani yake ni aya inayosema Suratul Baqara vile vile aya 285, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Hasa anasema nini Sayyid Kamal al-Haidari? Fa fil ayati tawassulu bis-sam'i wa imtithali amrihi subhanahu wal qiyam bima taqtadhihi hadhihi ta'a min fi'li al-awamiri wa tarki an-nawahi. Naam, istijabatan li amrihi subhanahu wa hiya min al-a'mali as-salihah. Fahadhihi al-ayat tarsumu khatan mustaqiman liqada'i al-haja wastijabati ad-da'watu yatamathalu bitawsiti al-amal as-salih bayna yadi ad-du'a wa ma adami suluki hadhihi al-wasila au ghayriha min al-wasail al-mashru'a allati sayati dhikruha fa inna al-istijabati tabqa ghairi mashru'a. Naam, kwa hivyo ukitumia wasila ambazo ghairi mashru'a, istijaba inakuwa ni ghairi mashru'a. Naam, haiwezekani. Anatumia aya hizi mbili kwa kusema kwamba kuna tawassulu bisami, kwa sababu mtu anasema walmu'minuna kullu amana billahi malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Kwa hivyo anasema katika hizi aya kuna watawassulu kwa kusikia, unamwambia Mungu nimesikia na nimetii, lakini ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Kwa hivyo anatumia aya hizi kwamba kuna tawassulu ndani yake. Kwa hivyo shekhe wetu Sheikh Abu Darda kusema kwamba hakuna alimu wa kishia aliyeitumia aya hizo kwa maana ya tawassulu, hayo ni makosa makubwa, na huku watendea haki mashia, huku watendea haki maulama wa kishia pia, na wana ukumbi kwa ujumla, huku watendea haki, kwa sababu ilikupasa ufanye research ya kutosha kuhusu masala ambayo unayasema. Sheikh wangu nadhani ameuliza swala la tatu, lakini anasema anataka kujua hadithi ya moja kwa moja iliyoamrisha Mtume aliyoamrisha masahaba kwamba wamuombe kwa jina lake, kwa jaha yake, au sijui kwa haki yake, lakini tumsikilize mwenyewe kwa maneno yake amesema nini insha Allah.
Naam, tukienda kwenye swali namba 3 tunauliza ni ipi riwaya sahihi isiyokuwa na tawili, sijui kusema hapa kimekadiriwa hiki, sijui hapa kusema kuna kitu fulani hakionekani lakini imekusudiwa hivi, iliyokuja sarahan aliyosema mwenyewe Mtume, mukitaka kuomba niombeni kwa haki yangu, au mukitaka kuomba niombeni kwa jahi yangu. Sio vihadithi vibovu, sio vihadithi ambavyo vilivyotungwa vya uongo, hadithi sahihi.
Sheikh hataka hadithi sahihi, hataki vihadithi vilivyotungwa, na sisi hatukuwahi kuleta hadithi iliyotungwa isipokuwa kwa mawazo yake mwenyewe, lakini riwaya zote ambazo mimi nimezitoa ni riwaya ambazo zimethibitishwa na maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa. Sitaki kurudia hayo, lakini katika riwaya ambazo nitazitumia humu nitamuonesha kwamba sisi hatutumii hadithi dhaifu wala hadithi zilizotungwa inshallah. Lakini tuendelee kumsikiliza anasema nini katika suala lake hili inshallah.
Hii tunaitaka hapa hadithi sahihi iliyokuwa haijatungwa, iliyokuwa sio dhaifu, iliyokuja kusema naomba muniombe mumuombe Allah kwa kupitia haki yangu. Mtume katoa amri hiyo au fundisho hilo. Kwa hiyo mimi sina mengi, maswali haya haya matatu shekhe wangu yanakutosha.
Anasema yeye hana mengi, masuala haya matatu yanamtosha yeye. Mimi kabisa hata kuuliza swala sidhani kama nitauliza, kwa sababu nadhani mada imekuwa ndefu na mada iko wazi tu, hapa na ukumbi inshallah wazidi kuelewa, lakini kama nitakumbuka swala lote nitauliza. Tuendelee kwa kusikiliza wanasema nini mpaka mwisho kabla ya kujibu inshallah.
Nisikupe mzigo mkubwa. Kwa hiyo barakallahu fik, mimi na ukabize ukumbi kwa wahusika, uje unipatie maswali yangu. Natarajia utanipatia majibu yangu, utanipatia majibu yangu kwa hoja na dalili za msingi.
Sheikh, unatumia nguvu nyingi katika kuuliza maswala. Kama mtu umemuuliza maswala, sidhani kama kuna watu ambao watakujibu kwa kutumia dalili dhaifu au hivi. Kila mtu anajua unapojibu swala la kidini lazima ulijibu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na hasa sunna ambazo ni sahihi. Sidhani kama kuna shekhe yoyote humu ndani anafanya tantarira. Shekhe wangu, lugha tunazotumia ni muhimu sana kuwafikia wana ukumbi. Ulichokisema ni akida yako na tunaheshimu akida yako. Labda lugha kama hizi Tukizipunguza wanaukumbi watafaidika zaidi na elimu ambayo tunaitoa. Naam, tumemsikia mara nyingi Sheikh wetu Sheikh Abu Darda akisema yeye anadarisisha au anaamini hayo anayoyaamini kwa kuwafikiana na fahamu sahaba au fahamu salafu saleh. Ni kitu kizuri sana, maanake ikiwa utaufahamu Uislamu kama masahaba walivyoufahamu au kama masalafi walivyofahamu ni jambo zuri sana kwa hakika. Lakini jambo hili kweli wanalitilia maanani au limekuwa kama ni bango tu hivi? Lakini tuangalie hao salafu saleh na hao masahaba walifahamu nini hadithi ya tawassuli ya yule dhariri, ya yule kipofu ambayo niliisoma, na hapo anaonekana Mtume moja kwa moja anamfundisha sahaba wake tawassuli kwa njia ya moja kwa moja. Naam, tuiangalie riwaya hii, tuirudie tena, labda shekhe wetu atakuwa hakuielewa. Sehemu ya kwanza, Mtume hakumuombea yule bwana dua, bali alimfundisha akaombe yeye mwenyewe, na akamwambia katika dua yake amtaje yeye, aseme bi Muhammadin, kisha useme ya Muhammadi inni tawajjahtu bika ila Allahi. Hapo ndipo ambapo shekhe wetu hakupaelewa, kwa sababu Mtume mwenyewe hakumuombea dua kinyume na yule bwana alivyotaka, bali alimfundisha namna ya kufanya dua yake. Miongoni mwa hayo ni kwenda kutia udhu, akasali rakaa mbili, halafu akaomba, na katika hiyo dua atumie cheo cha Mtume, yani amtaje jina lake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui kwa nini Sheikh wetu Sheikh Abu Darda hadithi hii anaikimbia wakati ni hadithi sahih. Na maswahaba baada ya kisa hichi cha huyu kipofu walikuja tena wakamfundisha sahaba mwingine. Tutazisoma riwaya zote hizi mbili inshallah kwa faida sasa ya wanaukumbi kwa ujumla. Haya, tuanze riwaya ya kwanza ambayo tukisoma katika kitabu hiki tuambiwa kwamba fahamu sahaba na ufahamu wa salafu saleh ndiyo haki, kama alivyosema hayo Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa juzuu ya 4 ukurasa 149. Nadhani nikipata wasaa nitakiweka hichi ukumbini pia. Naam, asema katika ukurasa wa 242, wakadhalika sahabi Uthman ibn Hunayf, hivyo hivyo sahaba huyu Uthman ibn Hunayf alladhi rawa hadithi anin nabii, ambaye amepokea hadithi kutoka kwa Mtume. Fahima min alhadithi jawazi tawassulu, alifahamu katika hadithi hii kujuzu kwa tawassul. Naam, kujuzu tawassul bidhati nabii, kwa dhati ya Mtume. Sasa ikiwa ufahamu wa kujuzu kwa tawassul kwa dhati ya Mtume ndiyo iliyokuwa ufahamu wa masahaba na ambao ndiyo salafu saleh kwako au na kwa wenzako au na kwa kundi lako, kuna tatizo gani mtu akifahamu kama alivyofahamu sahaba Uthman bin Hunayf? Alifahamu kwamba inajuzu tawassul katika uhai wa Mtume na baada ya uhai wa Mtume. Faqad wajjaha rajulan, alikwenda mtu mmoja kwa huyu Uthman bin Hunayf ila tawajjuh bid-du'a almadhkur fi alhadith alladhi fihi tawassulu bin nabii, ndani yake kuna hadithi ya kutawassal na Mtume. Uthman bin Hunayf alimfundisha mtu mwingine baada ya yeye kupona. Tuangalie alimfundisha nini hapa. Fa fi Dalail an-Nubuwa lilBaihaqi, katika kitabu cha Dalail an-Nubuwa cha Imam al-Baihaqi, wal Mu'jam al-Kabir lit-Tabarani, na katika kitabu cha al-Mu'jam al-Kabir ya Imam at-Tabarani, wa Majma'u az-Zawaid, na katika kitabu cha Majma'u az-Zawaid ya Ibn Hajar al-Haythami, wa Tuhfat al-Ahwadhi lil-Mubarakfuri, Tuhfa al-Ahwadhi an Abi Umamata, kuna hadithi ya Abi Umama ambaye ni sahaba bin Sahal bin Hunayf, mtoto wa Sahal bin Hunayf, anna ar-rajula kana yakhtalifu ila Uthmana bin Affan, kwamba mtu alikuwa kila mara akitaka kuingia katika nyumba ya Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu fi hajatihi, kwa ajili ya haja yake. Wa kana Uthman, alikuwa Sayyidina Uthman la yaltafitu ilaihi, alikuwa hata amshughulikii, hamkaribishi nyumbani kwake, wala yanzur fi hajatihi, wala alikuwa naam. Kwa hivyo ilikuwa Sayyidina Uthman siku zote hizo yule mtu anahangaika kutaka kuingia kwa Sayyidina Uthman, hapati kuingia, kila akiomba ruhusa walinzi wake hawamuingizi ndani kwenda kumuona Uthman. Hasa mtu huyu falaki ya Uthman bin Hunayf, akakutana na sahaba anaitwa Uthman bin Hunayf. Yule sahaba yule, kumbukeni katika hadithi kwamba alikuwa ni kipofu, akaombewa dua na Mtume, akafundishwa kuomba dua na Mtume. Fashaka ilaihi dhalika, akamhadithia kwamba la, mimi kila nikitaka kuingia kwa Uthman bin Affan hanipi ruhusa, nikienda walinzi wako ananirejesha, na mimi nina haja, lazima nimuone Uthman bin Affan anitekelezee haja yangu. Faqala lahu Uthman bin Hunayf, Uthman bin Hunayf akamwambia i'ti almidhat fatawadha, nenda katika maji pale kwenye maji fanya udhu, thumma iti almasjid, kisha njoo msikitini, fasalli rak'ataini, swali rakaa mbili, thumma qul.
Kisha sema hivi, Uthman ibn Hunayf alifundishwa dua hii na Mtume. Naona na Mtume alikuwa hayo wakati huo, na Uthman ibn Hunayf huyo huyo anamfundisha dua hii sahaba mwingine baada ya kufa kwa Mtume, anamwambia sema, Allahumma inni as'aluka, ewe Mola wangu mimi nakuomba wewe, wa atawajjahu ilaika, na naelekea kwako, binabiyika, naelekea kwako kwa mtume wako bwana. Kwa hivyo napitia kwa mtume wako. Hiyo ndiyo dhati ya mtume, hiyo ndiyo jaha ya mtume. Na ingekuwa mtume hana jaha, na kwa nini aseme ilaika binabiyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyu rahma, mtume wa rehma. Ya Muhammad, anamuaddress, anafanya khitabu kwa mtume. Inni, anamwambia inni, hakika yangu mimi, atawajjahu bika, naelekea kwako, ila rabbi, natumia dhati yako wewe kwenda kwa Mola wangu, fataqdhi li hajati, ili Mola wangu, tuqdha li hajati, haja yangu itekelezwe. Fadhkur hajatika. Kisha Uthman bin Hunayf anamwambia yule mtu ataje haja yake, akataja haja yake. Thumma ruh hatta aruh maka, na kisha nenda mpaka nami niende na wewe. Fantalaka ar-rajulu, yule mtu akaenda, wasanaa dhalik, akafanya yote aliyomwambia Uthman bin Hunayf. Thumma ata baba Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, kisha akaenda katika mlango wa Uthman bin Affan. Fajaa albawabu, akaja yule mlinzi wa mlango. Fa akhadha biyadihi, mara hii yule mlinzi akachukua akamkamata mkono wake. Fa adkhalahu ala Uthman, akamuingiza kwa Uthman. Fa ajlasahu ma'ahu ala tanfasa, akakaa naye kwenye kitu gani? Busati hili au mkeka, tanfasa. Naona la ajabu, kaona ajabu, mara zote anakwenda Uthman alikuwa hamuingizi mle ndani. Faqala undhur ma kanat laka min alhaja, faqala andhur ma kanat laka min haja, akasema mimi nitaangalia haja yako ni nini, nitakufanyia haja yako. Thumma inna ar-rajula kharaja min indihi falakiya Uthman ibn Hunayf, kisha yule akatoka kijana yule akatoka kwa Saidina Uthman baada kutekelezewa haja zake, akakutana na yule yule aliyemfundisha dua ile Uthman bin Hunayf. Faqala lahu, akamwambia jazakallahu khaira ma kana yanzuru hajati, Mwenyezi Mungu akupe khairi, huyu bwana alikuwa haangalii haja yangu, wala yaltafitu ilayya, wala haniangalii mimi, hatta kalamtahu, mpaka wewe umemwambia pengine mtu huyu. Faqala lahu Uthman bin Hunayf, Uthman bin Hunayf akamwambia ma kallamtuhu, mimi sijazungumza naye Uthman, walakini sami'tu Rasulullah, lakini nilimsikia mtume mimi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajaahu dharir, alimjia kipofu, fashaka ilaihi dhihabi basarihi, akamshtakia kwenda kwa jicho lake, kuondoka kwa jicho lake. Kwa hivyo Uthman bin Hunayf alishuhudia yule kipofu alipokwenda kuombewa na mtume na akafundishwa swala hii hii, dua hii hii. Faqala lahu nabii sallallahu alayhi wasallam, awatasbir, utasubiri, utaweza kuvumilia? Faqala ya Rasulullah, laysa li qaidu wa qad shakka alayya, sina mtu wa kunipeleka huku na kule, na waqad shakka alayya, na ni tabu imekuwa kwangu. Faqala iti almidad, akamwambia nenda katawadhe, wasalli rak'atayn, sali rakaa mbili, thumma qul, kisha useme Allahumma. Sasa mtume anamfundisha yule mtu atumie jina lake, aelekee kwake. Sasa ikiwa riwaya hii sio sahihi, riwaya hii haifundishi hayo ambayo unayakataa, ni riwaya ipi nyingine ambayo utaikubali? Tutaielezea na riwaya hii usahihi wake. Na akamwambia sema Allahumma inni as'aluka, na kuomba wewe, wa atawajjahu ilaika, na naelekea kwako, binabiyika, kwa mtume wako, nabii rahma, nabii wa rehma, ya Muhammad, ewe Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbi, naelekea kwa ajili yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naelekea kwa cheo chako, kwa dhati yako, kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Fayajli li an basari, nilimsikia akisema kwamba ili aniponeshe macho yangu. Allahumma shafi'u fiya, ya Mola wangu mfanye huyo mtume kwa ajili yangu iwe ni shafaa, wa shafi'ni fi nafsi, na niponye mimi katika nafsi yangu. Qala Uthman bin Hunayf, wallahi ma tafarraqna, asema wallahi hatukutawanyika hapo tulipokuwa, watala bina alhadithi hatta dakhala arrajul kaan lam yakun bihi darar, akaingia yule kijana yule mtu kama kwamba hakuwahi kuwa kipofu. Qala Tabrani lam yarwihi an Ruh bin Qasim illa Shabib bin Sa'id Abu Sa'id al-Makki wa huwa thiqatun, asema riwaya hii haikupokelewa kwa njia ya Qasim huyu Ruh bin Qasim illa Shubaib bin Sa'id Abu Sa'id al-Makki wa huwa thiqatun, na ambaye ni thiqa. Sheikh wetu Sheikh Abu Darda huyu rawi ni thiqa, wa huwa alladhi yuhaddithu an bin Ahmad bin Shabib an abihi an Yunus bin Yazid, wa qad rawa hadha alhadith Shu'batun an Abi Ja'far al-Khatami wa ismuhu Umair bin Yazid wa huwa thiqatun, pia mtu mwingine ni thiqa. Tafarrada bihi Uthman bin Umar bin Faris bin Shu'ba wal hadithu sahih. Naam, angalia huko chini hashia nambari 1 imetoka wapi na usahihi wake umeelezwa na kina nani? Mu'jam as-Saghir li Tabarani juzuu Ya kwanza ukurasa 184 akisema riwaya hii ni sahih, na wewe umetaka riwaya sahih. Naam, kwa hivyo sina haja ya kuzungumza zaidi, bali riwaya hizo kwa pamoja zathibitisha kwamba Mtume alimfundisha yule sahaba aombe na ataje jina lake katika maombi yake. Inni atawajjahu bika ya Muhammad, inni atawajjahu bika nabiyur rahma ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama riwaya hii huiamini, hiyo ni kazi yako shekhe wangu, naona, lakini naweka riwaya hii kwa wanaukumbi na nathibitisha usahihi wake kwa kitabu hiki, na ukitaka utarejea Dalaili Nubuwa wa Maarifatu Ahwali Sahibi Sharia ambacho ni cha Imamu Al-Baihaqi, juzuu ya 6 ukurasa 168 kama ilivyoashiriwa hapa chini, na kitabu cha Sahihi Ibn Hibban juzuu ya 9 ukurasa 235 na vitabu vingine vilivyotajwa, na hasa hasa kitabu Mu'jamu Saghir ambacho kimethibitisha riwaya hizo ni sahih na sanadi zake ni sahih. Nikutakieni kila la kheri, wala kuminni jazili shukr, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.